Hi guys, mambo vipi? Niko na kaoma kidogo lakini lazima tuongee. Lazima tuongee. Niko hapa na vifua vyangu na kaoma kidogo lakini jamani, tuongeeni, nataka tuongee kitu hapa. Hizi nywele zangu msiziangalie kwa sababu sijarudi kusongwa, zimeparara. Niko na kaoma kidogo, nikipona nitaenda nikasongwe. Sasa mimi nilikuwa nataka niseme hivi, sio kusema, yani kuna vitu naviona huku social media mpaka vyanishangaza. Wewe mwanamke ushazaa na mwanaume, Ushazaa na mwanaume, simwachane kwa amani, eh? Kwa nini usihili wewe mwanamke? Kwa nini usihili, eh? Watu kama sisi wengine tulikuwa tuko kwa ndoa ya mwanaume ambaye alikuwa na wanawake karibia sijui watano sita. Mimi I think nilikuwa ni mwanamke wa sita ama watano. Nilikaa na watoto wa bwanangu, eh? Nilikuwa nimeleta watoto wanne. Tena kipindi hicho nakaa na bwana hakuwa na kazi ile nzuri, yani hakuwa na ile kazi, mimi ndo nilikuwa kidogo nina kazi kidogo. Lakini nilikaa na watoto. Twalala kwa mattress chini, watoto nao wanalala huko kwenye mkeka. Mpaka baadaye mwanaume akaja akapata pesa, akapata kazi. Na hawa watoto nilikuwa nao kwa nyumba, kuna watoto wengine walikuwa wako nje bado mama, walikuwa na mama zao. Hawakuletwa. But nilikuwa nakaa na wenye ambao mama zao kidogo kwa tunaelewana. Mwanaume ana pesa, ana kila kitu. Na hata sisifikiri wala siwazi, sijui nikasema eti oh, babake watoto wangu wako na hela, kwa nini mimi nateseka sijui na nini na nini. Nikateseka peke yangu na mpaka sasa hivi ninahangaika peke yangu. Na wala sijaenda polisi nikasema labda nimshtaki, sijui nataka sijui chakula cha mtoto sijui nini. Mwanaume wangu alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na bibi wa kwanza alikuwa na watoto wawili. Bibi wa pili akawa na mtoto mmoja. Bibi wa tatu akawa na mtoto tena mwingine mmoja. Bibi wa nne akawa na mtoto tena mwingine mmoja. Mimi nilikuwa ni bibi wa tano, nikazalishwa watoto watatu. Yaani mwanaume sasa hivi ninavyosema ni kama na watoto karibia 10. Hao ni wale nawajua. Sasa ujue kuna wale wa siri. Sasa kinachoshangaza ni wewe ukiachana, kama umeamua kutoka mahali, jamani, wewe jitoe tu kwa utaratibu. Usitake kuharibiana CV, usitake kujifanya wewe ndo unajua, oh sijui nikija kupata pesa, ningekuwa na pesa ningetoa watoto shule. Shukuru unalelea watoto na anti. Shukuru bwana wako anakusaidia kulea watoto. Nyinyi wanawake, sisi wanawake sometimes tunataka tujifanye sisi vichwa vyetu ni vibovu. Tunataka kushindana na wanaume. Wewe badala sasa uangalie biashara ambayo utafungua kwa sababu umezaa na celebrity, umezaa na star, umezaa na mwanaume ambaye ana pesa, anajulikana na jina, badala useme sasa hii ndio opportunity yangu. Yaani wanawake wengine akili zetu ziko maji. Hii ndio time yangu sasa ya kufungua biashara. Umeona? Hii ndio time yangu sasa ya kufungua biashara, nifungue biashara kwa sababu nimezaa na mtu fulani, nijitengeze jina langu mimi sasa. Kando na zile drama drama zenu hizo ambazo ulizitoa kwa social media nini, ujitengeze mwenyewe sasa, ujiwekeze kwako kwa akili. Wewe kila time unafikiria ndo utarudi. Huwezi rudi pale. Pale huwezi rudi. Na najua hii yote, hii hasira yote ni kwa sababu uliona mtoto mpya ametoa. Umeona mtoto mwingine. Ndio sasa jiroli inakuwaka. Wewe hutaki kamera, hutaki sijui kufanywa nini, usipite karibu na huyo mtu basi, kwa sababu ukipita kamera itachukua na yeye anachukua watoto wake jamani. Wanawake jamani, akili zetu tusinini jamani. Eti ningekuwa na pesa ningetoa watoto wangu shule. Huna. Na ndo huna sasa, na ndo Mungu, the way una treat huyo jamaa, the way unaongelea huyo jamaa kwa social media, ndo Mungu atakunyima. Kwa sababu roho yako tayari wewe inakuonyesha mambo mengine. Wallahi ingekuwa ni mimi, ningefungua biashara, nikafungua kama ni saluni, nikafungua nini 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 biashara zangu kibao, kwa sababu najua nimezaa na star, nimezaa na nyota. Nimezaa na mwanaume ambaye anajulikana, ana jina, yaani ukipiga picha na yeye tu kiposti, ishaenda. Sisi wengine tulikuwa kwanza account alikuwa hatuzijui account, lakini tumefollow.
Mali anaingiza mgusi tuko. Lakini sasa wewe unataka kujisi kufanya unashindana na watu, unataka kumharibia mwanaume wa watu, sijui oh, sijui nini nini, sijui nini nini, sijui bla bla bla, uko juu mbirimbi, kitunguu, kachumbari. Nyie wanawake, hebu tubadilikeni bana. Tubadilikeni.